Andamana nasi mtazamaji hadi tamati. Rais William Ruto ameahidi kubuni sera za kirafiki ambazo zitawezesha viwanda kunawiri humu nchini. Ruto ambaye alikuwa akizindua rasmi kiwanda cha kutengeneza vyuma vya Devki kilichogharimu shillingi bilioni 45 huko Samburu, kaunti ya Kwale, alisema serikali yake inalenga kuongeza kiwango cha ukuaji wa kiuchumi hapa nchini kutoka kwa asilimia 7 kwa sasa hadi asilimia 20 itimiapo mwaka wa 2030 kupitia kwa mradi wa Jenga Kenya Nunua Kenya.
Yamkini wakazi 2500 wa eneo la Samburu, kaunti ya Kwale, wanatarajia kupata ajira katika kiwanda cha kutengeza vyuma cha Devki kilichogharimu shillingi bilioni 45 na ambacho kilizinduliwa rasmi na Rais William Ruto Ijumaa hii. Rais akiahidi kwamba serikali yake iko makini kuunga mkono sekta ya utengenezaji bidhaa kupitia sera za kirafiki, sio tu kwa kuzalisha mali bali pia kwa kubuni ajira kwa vijana wengi humu nchini.
And I have already given instructions so that we can make a policy framework that favors production, that favors manufacture, that favors our industries, so that we can grow our jobs and we can also ensure that we save on our foreign exchange by making sure that products that we can produce locally are not imported by middlemen and brokers.
Ili kuafikia lengo hilo, kiongozi wa taifa alisema utawala wake utashirikiana na chama cha watengenezaji bidhaa humu nchini ili kukuza uchumi kwa asilimia 13 kufikia mwaka 2030.
And Moses Kuria here has the marching orders to ensure that we build the necessary environment for our industralization to go in the right direction.
Rais akiahidi kushauriana na kaunti ambako kuna madini na kuhakikisha yanachimbwa kupata kauli mbiu ya jenga Kenya nunua Kenya.
Tuko na iron ore kule Tharaka Nithi na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Tutaanza safari ya kuhakikisha kwamba zinapatikana, tunazileta hapa badala ya kuagiza iron ore kutoka sehemu zingine, tutakuwa tunapata hapa nyumbani, ndio tuweze kutumia rasilimali zetu.
We have agreed to put a framework for captive power and net metering of power so that if you find our power is expensive, generate yours and I will facilitate you to get all the licenses that you need.
Kuhusu hali ya ukame, kiongozi wa taifa aliahidi kwamba hakuna Mkenya yoyote atakayefariki kutokana na njaa na kwamba atatafuta suluhisho la kudumu mbali na utoaji chakula cha msaada.
Na tutashirikiana na county government, tutashirikiana na wabunge, kwa sababu hiyo ndiyo njia ambayo itatusaidia tuwe na maji ya matumizi nyumbani, tuwe na maji ya mifugo na vile vile tuwe na maji ya irrigation ya kuzalisha chakula.
Kile kidogo ambacho tumeweka, tunaomba pia serikali ya kitaifa iweze kutuongezea ili tuweze kujisimamia.